Sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda, leo hii tutakwenda kuzungumzia vitu vinne ambavyo vimekuwa vikiua ndoto za watu wengi. Nadhani unakumbuka kipindi ukiwa mtoto ulikuwa na ndoto ya kuwa nani? Na baada ya kuanza shule ya msingi ulikuwa na ndoto ya kuwa nani? Baada ya kuingia sekondari umekuwa na ndoto ya namna gani? Baada ya kuhitimu sekondari, maisha mtaani yamekupa ndoto gani? Mimi nakumbuka kipindi nikiwa shule ya msingi au nikiwa mtoto, nilikuwa na ndoto ya kuwa padri. Lakini kadri siku zilivyoenda, nikajikuta nimebadili ndoto. Nikaja kwenye ndoto ya uaskari. Kadri siku zinavyoenda, nimefika sekondari, ndoto zikayeyuka kabisa. Sikuwa na ndoto yoyote ile kuanzia form 1, form 2, sikuwa na ndoto yoyote ile. Lakini baada ya kufika form 3 nikasema ndoto yangu ni kuwa bilionea. Nadhani ukichukua baadhi ya marafiki zangu ambao tulisoma nao Luchugi Secondary School kule Uvinza, nilikuwa nikiwaelezea ndoto yangu ni kuwa bilionea. Na kuna baadhi ya marafiki zangu niliwaambia baada ya kumaliza shule miaka miwili nitakuwa nimeshafungua ofisi yangu, iwe ni duka au ni kibanda, nitakuwa nimeshafungua. Namshukuru Mungu alibless. Baada ya kumaliza shule matokeo yalitoka nikiwa na 4 ya 27. So uwezo wa familia yetu kwenda chuo ulikuwa haupo. Nilipambana kivyangu, nikapambana, mwisho wa siku nikafungua. Namshukuru Mungu, naamini ndoto yangu itatimia. Sasa mpendwa, tuzungumzie vitu hivyo ambavyo vinaua ndoto za watu wengi. Cha kwanza ni ugumu wa maisha. Kadri maisha yanavyozidi kuwa magumu, ndivyo ndoto za wengi zinazidi kuyeyuka. Huenda ndoto yako labda ilikuwa ni kuwa kiongozi mkubwa, au huenda ilikuwa ni kuwa msanii mkubwa, lakini kutokana na ugumu wa maisha unajikuta unashindwa concentrate na labda kipaji chako cha mziki au hiyo ndoto uliyokuwa nayo, unajikuta umeingia sekta nyingine kabisa ambayo hukutarajia. Kutokana na ugumu wa maisha, kazi hazipatikani, pesa zenyewe ni ngumu, unajikuta umetoka kwenye hiyo ndoto yako ya kuwa labda mwanamuziki mkubwa, unajikuta umeenda sehemu nyingine, labda wewe ni mwalimu, ndoto yako ishakufa. Au unajikuta ndoto yako ilikuwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa, serikali nao imekuajiri, wewe ni mwalimu, tayari ndoto ishakufa. Lakini pia marafiki hasi. Huenda ndoto yako ilikuwa ni kuwa kiongozi mkubwa, kutokana na makundilika kipindi unapobalehe, marafiki wale uliokuwa nao ukajikuta wamekuingiza kwenye vitendo vibaya za kuvuta bangi au vitendo visivyofaa. So unajikuta moja kwa moja umeshatoka kwenye line ya kutimiza ndoto yako, umekwenda sehemu isiyofaa. So marafiki nao wamekuwa wakiua ndoto za watu wengi. Ndio maana huwa nashauri sana, chagua marafiki sahihi. Ukiona hujapata rafiki sahihi, kaa pembeni. Hao wengine waone tu wasalimie kawaida. Mfano kama mimi, ukiniambia rafiki yako ni nani, itakuwa ngumu sana. Vijana wapo wengi tu tunasalimiana kawaida, tunaongea, lakini sina rafiki wa dhati kwa sababu hakuna ambaye tunaendana naye. Wengi naona wana mtazamo negative. Sasa nikiunga urafiki na watu wa namna hiyo, wanaweza kunipotosha kutoka kwenye njia yangu, wanaweza kunikatisha tamaa. So ndio maana hao tunaongea nao tu kawaida, lakini sio marafiki zangu. Kwa upande wangu naweza kusema elimu imekuwa ni adui mkubwa sana ambayo imekuwa ikiua ndoto za watu wengi. Mfano, ndoto yako kama ilikuwa ni kucheza mpira, ndoto yako labda ni kuwa kama Ronaldo au Messi. Ukishaingia shuleni tu basi, hasa kwa shule zetu za Afrika, especially Tanzania, ndoto yako lazima itayeyuka, utake usitake. Kwa nini? Shuleni huko utatwishwa mzigo wa masomo mengi. Usipofanya kazi fimbo, hutapata muda wa kwenda kufanya mazoezi yao ya mpira. Na ili ndoto yako itimie, lazima ui-experience karibia kila siku na muda mwingi. Sio kama ndoto yako ni kucheza mpira, hafu wewe unabebeshwa mrundikano wa masomo, ni vigumu sana kutoboa. Tunaona wenzetu huko watoto wanapelekwa kwenye academy, mtoto akiwa na miaka 3, 4, Moja kwa moja anapelekwa kwenye academy, apelekwe kwenye shule. Ndio maana tunaona wanakuja kufanikiwa, ndoto zao zinakuja kuwa kweli kwa sababu wamezi experience toka wakiwa watoto wadogo. Lakini sisi unataka utimize ndoto yako ukiwa na miaka 30, my friend, ni vigumu sana. Ni pia kwa upande mwingine, imani tunazoziamini zimekuwa kikwazo au zimekuwa zikiwa ndoto za watu wengi. Mfano, wewe ndoto yako inaweza kuwa labda kwa mtu fulani, lakini imani yako inapingana na hiyo ndoto yako. So hiyo inachangia pakubwa kuua ndoto yako. Unajua masuala ya imani, yani tunaweza kusema, yani sijui tunaweza kusemaje. Imani ikikuingia kweli kweli ni vigumu hata kufanikiwa. Yani imani kweli kweli, yani ukiwa na imani kweli kweli ni vigumu sana kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo kiupande fulani tunaweza kusema na imani zimekuwa zikichangia ndoto za watu wengi kufa. Mfano, kuna baadhi ya imani zimekuwa zikiwahimiza watu kwenda sehemu hizo ambapo imani hufanyika karibia kila siku, ambapo ukienda kila siku unajikuta mipango yako au shughuli zako nyingi zimekwama. Kwa hiyo imani imekuwa ikichangia ndoto za watu wengi kufa.